Kutokea Mkuzi Tanga, Muheza, ambako tumefika kumsindikiza mama mzazi wa Lulu Diva. ARISTOTEE ni miongoni mwa watu ambao wamefika leo kumsindikiza kwenye safari yake ya mwisho mama mzazi wa msanii Lulu Diva. ARISTOTEE, vipi kaka?
Poa, niambie.
Pole na msiba.
Asante ndugu yangu mzima.
Mzima kabisa. Taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi?
Yeah, taarifa za msiba nimezipata nikiwa kwenye boti kwenye after party ya birthday ya Irene Uwoya.
Na before that, ukaribu wako na Lulu Diva ukoje?
Ukaribu wangu na Lulu Diva mimi nimemfahamu muda mrefu sana. Huwa tuna ukaribu, tukikutana, tuna chill pamoja, tuna share kinywaji, tuna fresh, tunacheka. Kwa hiyo kwa kifupi ni rafiki yangu, lakini sio ile urafiki wa sana, lakini anaga baya, hana tatizo.
Na ukaribu wako na mama mzazi ambaye leo hii ni marehemu, mama mzazi wa Lulu Diva.
Hamna, mama wa Lulu Diva ni mamangu. Mama yoyote wa rafiki yangu, mama yoyote wa yule mtu aliyepo karibu na mimi ni mama yangu, na sio tu mama wa mtu yoyote mwenye yuko karibu na mimi. Mama, yani mama kwa ujumla, mama akiitwa mama ni mama yangu. Yes. Haijalishi ni mamake na nani, lakini mimi ukiitwa tu mama moja kwa moja wewe ni mama yangu. Yes.
Ameumwa kwa muda mrefu sana, na tumeona jinsi gani ambavyo Lulu Diva alikuwa anapambana kumpambania mama yake na ugonjwa. Nyinyi mlikuwa mna play part gani kama marafiki wa karibu ambao mlikuwa naye muda mrefu?
Inategemea kwenye kuplay part, inategemea umeshirikishwa au umeambiwa. Sijui unaweza kusikia kwa watu wengine, lakini inakuwa na uzito endapo pale mtu mwenyewe mhusika naye uguza akikwambia kama mama anaumwa, naomba uje umuone hivyo, kwa sababu watu wengine wanahitaji kuwa private, vitu kama hivyo. Yes.
By the way, kwenye safari ambayo ya kuja kumsindikiza mama mzazi wa Lulu Diva, ARISTOTEE aliongozana na bosi wake Irene Uwoya. Unamzungumziaje pia Irene Uwoya?
Basi namzungumzia nani na simjua Irene Uwoya. Irene Uwoya yuko kwenye matatizo, kwenye raha, kwenye furaha. Yaani ukiwa na tatizo lolote lazima ashiriki, ndio kama hivi. Yaani mpaka aache shughuli zake aje mpaka Muheza, ana vitu vingi vya kufanya lakini ameacha vitu vyote. Irene Uwoya amekuja kujumuika na Lulu Diva, hajaangalia Lulu Diva na mapungufu gani au Lulu Diva na mema ipi, lakini kaja kufanya nini? Kumfariji. Na nikizani mwenyewe umeona Irene Uwoya ameonyesha upendo, amewanawisha watu mikono, wale chakula, huo ni upendo. Sijui unanielewa. Lakini ingekuwa labda kwa mtu yote anayefuata Lulu Diva anavyoishi, kusema uangalie mapungufu yake inakuwa sio. Sijui unanielewa. Msiba huwa siku zote ni funzo na ni fundisho. Kwa hii inamuonesha kama endapo wengine wana msiba wowote ajitokeze awe anaenda naye kwenye misiba ya watu, kwa sababu msiba ni wa watu wote, unaweza kugonga kwenye nyumba yoyote kwa siku yoyote kwa muda wowote.
Sawa.
Kwa hiyo msiba wote unapotokea sehemu yoyote, haijalishi yule ni star, haijalishi ni mtu wa kawaida, ajitokeze na aende kwenye misiba ya watu.
Sawa. Jana pale nyumbani kwa Lulu Diva wasanii walikuwa wengi sana, lakini ni wachache sana ambao wamefika huku Muheza kwa ajili ya kumsindikiza mama mzazi wa Lulu Diva. Pengine una lipi la kuzungumza?
Mimi inategemea, kuna watu wamefika kule lakini kutokana na shughuli wanazozifanya wameshindwa kufika Muheza. Sijui unaelewa hivyo. Kwa hiyo waliofika kule nao wameonyesha ni upendo, waliokuja Muheza wameonyesha upendo zaidi. Sijui unanielewa vitu kama hivyo, lakini wanampenda Lulu Diva. Kama anaona tunampenda, wakina Riso tunampenda, wakina Irene wanampenda, wakina nani siwezi kuwataja wote, naye afanye nini? Awapende na apende watu kwa ujumla. Narudia tena, kwenye msiba wowote unapotokea nao jitokeze, nenda kwenye misiba ya watu, usichague msiba, ndio kuonesha upendo. Yes.
Jana kipindi wana aga mwili pale nyumbani kwa ajili ya kuanza safari, Mwijaku alizungumza pale akatoa mawaidha na vitu vingine kama hivi hapo. Kuna watu ambao walitafsiri kwamba Mwijaku mbona amekuwa kimbelembele, kila sehemu anakuwa ni mtu wa kwanza kuzungumza vitu hata kwenye misiba ya watu, inakuwaje hii? Kwako wewe unaitafsiri vipi?
Mimi sijitafsiri vibaya kwa sababu sijiona Mwijaku hajafanya kosa lolote, kwa sababu alichokifanya alihamasisha, alitoa mwongozo wanaotaka kusafiri wapande gari fulani. Mwijaku hajabugi wala hajaongea kitu chochote. Kwanza na appreciate, ameonyesha upendo kwa sababu kwenye msiba mpaka ameacha shughuli zake akaja. Big up kwa Mwijaku, amefanya kitu kizuri, nimefurahishwa na hicho kitu na nilikuwepo mwenyewe pale, nilikuwepo.
Kuhusiana na roho ya boss Irene Uwoya, mimi nawe tumezungumza hapa na umelizungumza, nataka ulizungumze mbele yake, yani uzungumze, yani umzungumzie yeye mwenyewe.
Nizungumzie kuhusu tajiri, unajua na safari nyingine.
Okay.
Ana safari nyingine. Kwa hiyo hapo unazidi kumchosha. Anahitaji kwenda kupumzika.
Sawa sawa.
Yes.
Bosi, bosi. Vipi bosi?
Poa. Twende bwana.
Tuzungumze. Bosi, vipi? Tuzungumze.
Sasa tushazungumza.
Kwanza pole na msiba.
Tushapoa, pole wote, pole wote, pole wote, pole wote.
Unamdisturb tajiri. Tajiri anahitaji kwenda kupumzika, unamdisturb.
Sawa sawa. Ukaribu wako na Lulu Diva
Lulu Diva ni mwanangu. Yeah.
na pengine mama mzazi wa Lulu Diva ambaye leo hii ni marehemu, ulishawahi kushare naye moment yoyote kipindi cha kuugua kwake au hata baada ya kuugua kwake?
Yeah, nishaongea na Lulu Diva, ashanielezea ile ya mama yake before, lakini sikubahatika kwenda kumuona, nilikuwa naogopa kiukweli. Kwa sababu mimi machozi yangu yako karibu, nikaona kama nitakuwa baada ya kumpa moyo na yeah.
Lulu Diva ni mwanamke ambaye amepambana sana kuhakikisha kwamba anairecover hali ya mama yake. Wewe ulishawahi kushare kitu gani kikubwa kwake?
Kiukweli alifanya vitu vingi sana kwa ajili ya mama. Na mama ni, yani sijui nisemeje. Yani kitu kikubwa sana. Kwa hiyo vitu vingine ambavyo labda amewahi kufanya au na nini, sidhani kama ni sawa kuviongea. Yeah.
Cha mwisho ambacho unaweza ukashare na wafiwa pia.
Inatosha, inatosha. Tajiri anahitaji kupumzika.
Ni kwamba pole, mama ameenda, anahitaji apumzike kwa amani, tumuombee. Apumzike kwa amani, tumuombee Lulu Diva. Kipindi hiki ni kigumu sana kwake. Mama ni kitu kingine, asikwambie mtu. Tumuombee sana sana, na jinsi ambavyo alijitoa na ni mtoto wa pekee. Kiukweli anahitaji moyo.
Asante.
Anahitaji moyo sana.
Au anaenda na Aristotle.